Was I supposed to do?
Mimi ningefanya nini?
So I went to the room and I pretended I was sleeping.
Basi nikaingia kule ndani nikajifanya mimi ni mgonjwa.
I was pretending.
Nilikuwa ninajifanya.
I closed my one eye like this.
Ninafunga jicho moja.
And when I realized everybody was asleep,
Na nilipoangalia nikaona kila mmoja amelala.
I walked slowly.
Nikakanyanga polepole.
And I entered the kitchen.
Na nikaingia pale jikoni.
I opened the mrenda.
Nikafungua kifuniko cha sufuria ya mrenda.
And I put my hand inside.
Na nikachovya kidole changu ndani.
And I stole one big meat.
Na nikatoka na nyama moja kubwa ya samaki.
But the problem was that the meat was hot.
Shida ni kwamba basi nyama ilikuwa moto sana.
So I was putting the meat in my mouth.
Nilikuwa ninaiweka hapa kwa mdomo.
Then my mother just opened the kitchen door.
Basi mama yangu akafungua mlango wa jikoni.
As soon as my mother opened the kitchen door,
Na mara tu mama alipofungua mlango, nikaondoa nyama kutoka kwa mdomo, nikaiweka kwenye mfuko.
I removed the meat from my mouth and I put it in my pocket. And the thing was burning my thighs.
Basi ikaanza kunichoma.
So my mother was like, "What are you doing here?"
Mama yangu akaanza kuuliza, ni nini unachokifanya?
I said, "Mommy, I'm not doing anything.
Sifanyi, hakuna kitu mama.
I'm not doing anything."
Hakuna kitu ambacho ninakifanya.
My mother said, "Why are you doing your leg like that?"
Anauliza, ni kwa nini unatingiza miguu?
I said, "It's nothing."
Hakuna mama, hakuna.
He said, "What is that in your pocket?"
Ni nini ambacho kimekula kwenye mfuko wako?
I said, "There's nothing in my pocket."
Hakuna ndani ya mfuko.
The thing was burning me.
Lakini kitu kinanichoma.
My mother grabbed me.
Mama yangu akaweza kuninyang'anya.
She put her hand in my pocket.
Akaingiza mkono kwenye mfuko.
That is meat over there.
Hiyo ni nyama.
He said, "So you stole meat in the pot?"
Basi umeiba nyama katika sufuria?
I said, "No, I didn't steal it."
Nikasema hapana, sijaiba.
She said, "How did the meat enter your pocket?"
Ni vipi nyama ilitoka kwa sufuria ikaingia kwenye mfuko wako?
I said, "Me, I was sleeping and then I saw the meat coming in pocket."
Nilikuwa nimelala, nyama nikaisikia ndani ya mfuko. Muujiza mkuu.
I said, "Me, I was sleeping
Mimi nilikuwa nimelala
and I saw the meat coming to my pocket."
nikaona nyama ndio hii ikija.
My mother said, "Meat will never come to your pocket.
Akasema mi nyama haiwezi kuja Wewe uliiba hii nyama.
You stole this meat." That day they beat me well.
Alinichapa vizuri.
But I am here preaching to you now.
Lakini niko hapa nikihubiri.
See, no matter what, you must know that
Basi unastahili kujua,
the Bible said all of us have sinned
Biblia inasema ya kwamba kila mmoja wetu ametenda dhambi
and we have fallen short of the glory.
Na basi tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
It is only God who can justify you and me.
Basi ni Mungu anaweza kutuhukumu.
So this woman in the Bible was also unclean and a sinner.
Basi huyu mama alikuwa mwenye dhambi
And Jesus knew,
na Yesu alijua.
but Jesus still said, "You, I will talk to you."
Basi Yesu akasema, ndio ninajua, lakini nitanena na wewe.
The Bible said when the disciples came and saw Jesus talking to that woman,
Basi maandiko yanasema wanafunzi wake walipoona Yesu akizungumza na huyu mwanamke, Basi wakawa na ile hali ya kuchanganyikiwa.
they were shocked. "How can you be talking to this woman?"
Basi unazungumza aje na huyu mwanamke?
But Jesus was okay.
Lakini Yesu alikuwa sawa.
And so you and I, we are not perfect.
Basi mimi na wewe hatuko kamili,
But what Jesus does
lakini Yesu kile anachokifanya
is that even though we are not perfect,
basi hata kama sisi hatuko kamili, anatuita,
He calls us in our imperfection
anaita katika ile hali yetu
and He cleanses us
na anatuosha
and He calls us perfect.
Na basi anatuita watu walio sawa.
Even though we are not perfect,
Hata kama sisi sio bora, anatuita sisi ni bora.
He says we are perfect. He loves us just the way we are.
Anatupenda jinsi tulivyo.
So if Jesus can love us just the way we are,
Basi kama Yesu anatupenda jinsi tulivyo,
then we must also learn to love others the way they are.
Basi unastahili pia hata uwapende hao wengine jinsi walivyo.
And we must trust that God Himself,
Na tunaamini ya kwamba Mungu yeye mwenyewe,
He Himself, when the time is right,
yeye mwenyewe, wakati wake utakapofika
He will change them completely.
atawabadilisha.
All of you here are Christians, right?
Nyinyi
All of you here believe in Jesus, right?
nyote mnaamini Yesu,
But all of us, we still do wrong from time to time.
lakini wakati mwingine tunatenda dhambi hapa na pale.
That is the same way there are other people who are also not believers.
Basi hivyo hivyo kuna wengine pia hawajaamini
And they are also doing wrong.
na pia wanatenda dhambi.
The difference between us doing wrong
Basi kwetu tofauti ya sisi kufanya dhambi
and somebody who is not a believer,
na pia kwa yule ambaye hajaamini
who is also doing wrong,
ambaye pia anatenda dhambi,
is that that person has not accepted the free gift of forgiveness.
huyo mtu basi hajapokea kipawa kile cha bure cha wokovu.
Are you understanding? You come.
Wewe kuja.
You two come.
Nyinyi wawili kuja.
Kuja.
Kuja hapa.
So this man here,
Basi huyu hapa,
he is an unbeliever. Unbeliever.
huyu hajaamini.
He does not believe in Jesus
Hajaamini Yesu kama hajaokoka
as his Lord and personal Savior.
kama Yesu na Bwana na Mwokozi wake.
Now this man here, he is a believer.
Huyu hapa, yeye ni mwaminio.
He has accepted Jesus as his Lord and personal Savior.
Ameamini Yesu na amempokea kama Yesu na Bwana Mwokozi katika maisha yake.
This man here told a lie.
Huyu anadanganya sana.
And we all know that lying is a sin. Lying is a Lying is a So this man told a lie.
Sin. Sin. Huyu ananena uongo
And he's an unbeliever.
na yeye hajaamini, hajaokoka.
And this man also told a lie.
Hata huyu pia ananena uongo na yeye ameokoka.
And he's a Christian. What is the difference between these two?
Tofauti hawa wawili ni nini?
The wages of sin is what?
Mshahara wa dhambi ni?
So it means that the two of them must what?
Basi hawa wawili mshahara wao ni dhambi, ni kifo.
They must pay for the sin.